Walimtukana Rais Magufuli matusi yote mabaya uliowahi kuyajua, walimtukana, ambayo matusi mengine hatutukani hata wanyama. Walimtukana hawa hawa wanaharakati hawa hawa hawa. Ikatokea bahati mbaya, Mungu akamwita rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Wanaharakati hawa mnaoona kipaumbele kama wanaipenda, kama vile wanaipenda Tanzania, walifanya sherehe ya kejeli. Wanatoa wapi uhalali leo hawa kwamba wanaweza wakatushauri jambo jema la nchi yetu hawa? Leo imefika awamu ya 6. Nawaambia vijana ili mjue haya, wanalipwa fedha, wanalipwa fedha kwa kuwatumikisha vijana wa Tanzania. Wao ndio wanatajirika, wanatajirikia damu za watoto wa Kitanzania. Imetokea ile mwaka jana walirundikwa wengine katika nchi mojawapo, wengine si nchi gani, wametawanywa tawanywa katika baadhi ya nchi. Mtu mmoja analipwa bilioni 5, bilioni 2 ili awachochee vijana wa Kitanzania, na anaambiwa wakifa wengi atapewa fedha nyingi zaidi. Wanafanyia biashara maisha ya Watanzania, na mnataka tuwachekee? Tuliwakamata baadhi yao wakiwa wamehifadhiwa mahali, na mmoja amesema ili aweze kuhamasisha vijana waende kufa, yeye alikuwa analipwa milioni 5 kila mwezi. Wewe unapewa tu chupa ya petroli, unaambiwa nenda kauane kule, mwenzako ili alipwe. Unaambiwa nenda kachome nchi yako, mwenzako ili alipwe. Unaambiwa kachome biashara ya fulani pale, mwenzako analipwa. Kwa wewe unaenda kuumiza nchi yako na ndugu yako, yeye analipwa kwa wewe kupoteza maisha yako. Haya lazima tuamke na kila mmoja ayakatae. Na hivi majuzi tukawasikia wanasema sema, tukawasikia wanasema sema, tukawasikia wanasema sema, tukasema hatupuzi, hatutapuza jambo lolote. Tumefuatilia, tumefuatilia, tumewakamata, wapo wa kutosha, tumewakamata. Mmoja anasema alikuwa analipwa milioni 3 kila mwezi na kwamba ameahidiwa milioni 100 kama atapeleka vijana wakafe. Tumemkamata. Mwingine mkoa mmoja kule kusini walikuwa wanawatengenezea vibomu vya asili asili hivi, analipwa milioni 5, ameambiwa akipeleka vijana wakafe yeye atalipwa milioni 300. Ninyi mnaunganaje na watu wanaotuwazia mabaya ya aina hiyo? Kataeni, kila kijana akatae, usifanyiwe biashara maisha yako. Na Watanzania, serikali ikiwaambia jambo mjue tuna taarifa, wala msiruhusu kuletewa mada nyepesi nyepesi, msiruhusu kugombanishwa kwa mada nyepesi nyepesi. Tanzania isingetaka vyama vingi, isingeweka kwenye katiba. Asije mtu akakwambia haya ni mambo ya vyama vya siasa. Ala hasha. Sisi kwenye vyama vya siasa mbona tunaheshimiana, tunakula nyama choma kila siku pamoja, tunatumiana na mafuta. Leo bwana nina mkutano huku, nirushie wese na tunarushiana na mafuta. Niliwahi kuambia hata siku moja nikiwa Mbeya kule, nikamwambia ninyi vijana wenzangu mnaoambiwa kuna mizozo ya vyama vya siasa mnapotezwa. Sisi wenzenu tukishamaliza uchaguzi, ninyi huku mnapigana, sisi tukienda tu pale tunamaliza kuapa, tukishamaliza kuapa tunaulizia nyama choma iko wapi. Ninyi huku mnapigana. Wala msipelekwe kwenye mada nyepesi nyepesi kwamba kuna matatizo ya vyama vya siasa. La hasha.